Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain wa ba'd. Tupo bado tunaangalia Surat Alhijri na tumeona kwamba mafunzo mengi tumepata katika sura hii, na katika funzo moja
Naam.
tuliwahi kulizungumza kidogo, lakini itabidi turejee tena ili tupate kuunganisha vizuri.
Ndio.
Tumeangalia wageni wa Nabii Ibrahim katika kisa, katika sura hii, na tukasema kwamba Nabii Ibrahimu au kisa ambacho kimekuja hichi baadaye ni kisa mashuhuri sana. Wanabii walikwenda kwa Nabii Ibrahim wageni hawa, na faqalu salaman qala inna minkum wajilun, kwamba akatolea salama, lakini akasema wengine mbona mnatisha kidogo, na akamwambia la taujal, wakamwambia usiogope Ibrahim.
Mm.
Na Ibrahimu ni mtu ambao ni mzungumzaji, manake akazungumza nao vyema hawa watu au hivi viumbe ambavyo vimekuja hapa. Bila shaka vimekuja kwa sura ya binadamu, ndio maana ikatangulia hata ulimi utangulia kwamba watu sawa, lakini hawakuwa nini?
Watu.
Hawakuwa binadamu. Kwa hivyo wakampa bishara kwamba kupata watoto, na Nabii Ibrahim akachukua bishara ile kwanza, akamwambia mbona mmenibashiria jambo ambalo ni geni, ni zito, kwamba ameshakuwa mtu mzima, na kanuni tumesema za kiungu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu akifika umri fulani anatarajiwa kwamba anakata nini, uzazi unakatika. Lakini to katika adhama yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu kilichokuwa hakiwezekani. Tumefahamiana. Kwa hivyo wakambashiria, na halafu ndio akauliza fama khatbukum ayuha almursalun, mnasemaje sasa baada haya kuna ziada, kuna maelekezo mengine?
Naam.
Wakamwambia sisi tumetumwa kwa watu mujrimina, watu waovu, watu walopinda,
Naam.
watu hapa nataka kuzungumza kitu kingine muhimu sana, watu walopinda na watu ambao walopinda na ni sumu bukumun umyun. La ile nitakulizungumza sana katika watu hawa manake sawa. Kwa hivyo utanikumbusha mwenyekiti nini maana yake sumu bukumun umyun kwa watu kama hawa, sawa. Kwa hivyo sasa tumetumwa huko kwenda kwa watu wa Luti, kuna kuangamiza ila mkewe Nabii Lut, yani kwa maana mkewe ajuzi huyo ambaye fil ghabirina, ajuzi alikabaki katika kwenye ovu, kwamba tumesema kwamba hapa hata wakati mwingine watu wazima waliokuwa hawatarajiwi kuwa katika shari, wanatarajiwa wao na umri wao na hikma zao tayari wawe katika maelekezo mazuri, lakini bado wao wako kwa nini kwenye uovu manake, unaona.
Mm. Naam. Naam. Kwenye uovu.
Na ndio unapokuwa katika jamii tuna wakati mwingine watu wazima, watu wa hikma, wao ndio wanakuwa wanapigania shari, ndio wanaongoza katika wasi.
Mm.
Kutokana sasa ndio hapo tunaposema kwamba ile hikma zao hazisaidii kitu, na hawaiti watu hawa kama ni watu wa hikma tena, kwa sababu hikma ni maarifa mazuri ya kuweza kuweka jambo mahala linapostahiki. Kwa hivyo ikiwa mtu ameshindwa, kwa hivyo haitwi tena mtu wa hikma. Ndio maana Abu Jahal wenyewe wakimwita Abul Hakam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nini? Wewe ni Abu Jahal, kwamba huna hikma, huna hikma, huna hikma, kwa sababu huna sama.
Mm. Sio Abul Hakam. Huna hikma. Mm.
Sawa. Kwa hivyo kikaendelea kisa. Baada hapo wakatoka wale wakaenda zao malaika, sawa.
Wale malaika.
Nabii Ibrahim pale shamalizika. Sawa, imemalizika, wakaenda kwa ala Lut. Na Lut vile vile na yeye mwanzo ali vipi, mbona si Sawa, munkarun vipi, mimi mbona sikutambueni? Sawa, waliuliza vipi nani wenzangu, au kwa sababu nani wageni?
Na yeye aliulizwa
Ndio wanatumia nani wageni.
na
Kwa hivyo wakawaambia jiinaka bima kanu fi, qalu bal jiinaka bima kanu fihi yamtarun. Sawa, tumekuja kwa wale ambao wanatilia shaka wadogo, sisi tumekuja kwa kazi hizo. Sawa, na akawaambia kwamba Lut alayhi salam aondoke, au nini, kwamba hapa kuna mission maalum, kuna kazi maalum, kwamba yeye aondoke mapema
kabla ya kazi kuanza.
kabla kazi kwanza. Na mara nyingi kazi za vita, mashambulizi makubwa mara nyingi yanatendeka alfajiri.
Aiyo.
Tafadhali, kwa wakatakiwa alfajiri atoke kimya kimya, tunasema hapa katika mutasalilina hivi kificho ficho.
Kificho ficho,
Kuna hekima zake mara kificho ficho, ili si watu wasije nini, watu wasije wakashtukizia maka mbona wanaondoka, kuna nini, kulikoni?
mbona wanaondoka?
Pengine wanaweza wakasababu kutafuta njia vile vile nini
Ya kupenya.
kwa taka kuwavamia. Sawa. Kwa hivyo walakini kabla hapo kwanza baada kufika wale wageni, wale watu wa Luti, wakawa manake wanahaha, Kiswahili kizuri.
Ndio,
Walipoona wale wageni na ni sura zao wasimu, manake zinapendeza, wakawa wanahaha na wakawa manake kama wanasukuma manake kwa mahamu ambao walikuwa wamejitengenezea.
ndio,
Unajua wakati mwingine unaweza kutengenezea ladha zilizokuwa sio sahihi.
sasa
Sasa wao ladha zao zile zilikuwa sio sahihi, zikawa zinawasukuma
no,
yurauna, maana zinawasukuma kwenda kwenye ile shari. Nini kilikuwa watu wa Lut? Watu wa Lut wao walikuwa shari yao kubwa ilikuwa wapo katika liwati, katika kuingiliana baina ya wanaume na wanaume.
no,
Na tendo hilo wakilifanya fawahish katika nadi,
klabu hizo,
katika klabu zao, sehemu ambazo za watu walikuwa wanafanya na kwamba walikuwa wao ndio waanzilishi wa tabia hii katika ulimwengu huu, ndio waanzilishi wa tabia hii. Na walikuwa wakipita kwenye misafara wanakamata watu. Ikipita misafara kama biashara ni basi wanazuia, wanakamata watu, walafu wanalazimisha katika masuala haya na wanafanya nao, na halafu na wao wenyewe vile vile. Maana sio kama labda wakikamata watu na kufanya uchafu, lakini bado wao wenyewe kwa hivyo ilikuwa ni swala jamai wakifanya, maana tunaita la pamoja katika nadi pale, mwingine pale wanafanya uchafu katika hali kama hiyo. Na ndio maana Allah sema la umruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, katika ule ulevi wamepotea katika ule ulevi ulikuwa umewazonga. Na wakati mwingine mtu ile kitu wala ulevi unazungumza wakati mwingine maanawi. Sasa ulevi kwamba ule kunywa pombe hapa. Sawa?
lakini yale matendo waliokuwa nini ni kama kwamba wao tayari yamewalevya.
Hii kama watu wamelewa, tunaelewa kama mtu hata tukila tukishiba sana tunaomba nini?
Na
Kala mpaka kalewa. Kwa hivyo wamezongwa na yale maswala. Sasa hili ndio swala hawa watu. Kwa nini hawa, maana binadamu anafika katika hali kama hii mpaka maana yake analetwa dalili na adhabu, bado hatanabai. Hii tunasema ndio tabia nini? Ndio tabia mwanadamu, hasa pale mwanadamu anapokuwa yupo kwenye kazama kwenye maovu, na inampelekea mtu kupoteza akili.
no.
Hili ni swala muhimu sana ambalo tulizungumzia hapa katika kufahamu hichi. Watu wa Lut hawa wamepoteza akili. Sawa? Wamekuwa watu hawaoni na ndio na ilivyo ni kufuru yote au upingaji wote wa jambo inakupelekea mpaka huko unapoteza nini? Unapoteza akili. Na unakuwa wewe huwezi kusikia, huwezi kuona, huwezi kusema. Ndio maana Allah akawasifia watu kama ni sumun bukumun Umyun fahum la yaqilun. Na ndio maana sisi tumetakiwa tusiwe kama alladhina qalu samina wa hum la yasmauna, yani msiwe kama wale ambao wanasema tumesikia lakini wakawa hawakusikia.
Yes.
Wamesema wamesikia lakini hawakusikia.
Kwa sababu ili usikie ufate hayo uliyoyasikia, lakini wewe unasema umesikia lakini huyafanyii kazi.
Hii na alafu ile kusikia ndo asili ya maarifa. Yani mtu elimu unapata kutokana na kusikia. Na ndio maana tunaposomesha watoto mwanzo kabisa tunasomesha kusikia kwanza.
Naam.
Husomeshi mtu ukamsomesha kusoma siku ya mwanzo. Unamwekea pale picha, sura mbalimbali, umeziweka majina juu, lakini lengo kwamba asikie. Kwa hivyo yale maneno. Kwa hivyo mitume amekuja wakasikiliza watu. Na ndio maana alikuwa hakusikia ujumbe anakuwa hana nini? Hana taklufa. Wasema mjuma, wama kuna maadhibina hata nabaatha rasula.
Na baada.
Unaona? Sasa hawa watu wa Lut ni mfano wa watu ambao wameshindwa kutumia zile malakata zao, zile vitu vyao vya kujengea maarifa. Nayo ni mdomo, masikio na tumesema na macho.
Naam.
Ndio maana Allah katika aya nyingine anasema nini? Lahum qulubu la yafqahuna, lahum adhanu la yasmauna biha, sio walahum ayun la yubsiruna biha ulaika kal anam bal hum adall.
Mm. La yubsiruna biha.
Sasa kwa hivyo inachotakiwa hapa wao walikuwa wafuate huko. Tumefahamana, wafuate baada ya kuletwa dalili. Lakini kwa sababu itikadi kwa mbovu na fikra ziko mbovu, kwa hivyo mtu anashindwa kupambanua nzuri, ndo anakuwa kama ni sumu bukum umyun. Na hizi vitu vitatu kikiondoka kimoja, basi mtu kuna nafuu. Maana mtu alikuwa haoni mtu, lakini alikuwa anasikia, kwa anaweza kusema, basi bado anapata taaluma.
Naam.
Lao. Lakini ikiwa vitaondoka vyote vitatu hivi,
Naam.
Ikiwa viondoka vyote vitatu, maana ndo mfano wao kwamba huna maana, huna faida.
Kwa sababu hata lugha ya alama atakuwa haioni
Huwezi tena wewe, maana husikii, husemi, huoni.
wala huoni.
No, na yaumul kiyama vitu ambavyo ni vinavyoteseka mwanzo ni macho, ndio vitu hivi manake sama wal basar. Tazama katika sura al-Isra kwamba inna sama wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Inshallah.
Ndio aya inasema sasa, unaona kwamba hivi vyote nini ni mas'ul mbele ya Allah, kwa mwanadamu.
Masula.
Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho mwanadamu ambacho atateseka kwanza yaumul kiyama ni vitu hivi, kwa sababu ndio vitakavyomzungumza.
Mm.
Ningekuwa nasikia, ningekuwa naona.
Mm.
Atasema law kuna nasma au naqil ma kuna fi asabi fa'tarafu bi dhanbi sabi sahi.
Ma kunna fi ashabi sa'ir.
Kwa hivyo maana atateseka katika vitu hivi kwanza. Mwingine anasema mbona watu mambo ya juludi? Ngozi ni pahala pa kuhisi maumivu.
Naam.
Tufahamiana eh? Lakini wewe utateseka katika vitu vyako kwa sababu utaona vitu hivi nilikuwa na nimeshindwa kuona, nimeshindwa kutambua. Kwa hivyo unateseka ndani ya nafsi. No, kwa sababu vitu vyako hivi vitatu. Sasa hiyo ndio ni swala muhimu. Mfano sasa wa akili kama hizo mbovu ambazo akili za watu wa Lut walioshindwa kufahamu. Sasa na kisa cha Ibrahim alayhi salam katika sura al-Anbiya. Nabii Ibrahim katika sura al-Anbiya tunaona kuanzia aya nafikiri aya 50, aya 58 mpaka aya 70. Pana kisa kizuri. Nabii Ibrahim anaambia vipi watu wake? Kwanza akaenda akavunja masanamu, isipokuwa sanamu kubwa akaliwekea kishoka begani, alafu watu wake wakawa wanaulizana nani alivunja.
Shoka.
Tunasikia kuna mtu anaitwa Ibrahim hapa ndo anavunja. Akaletwa ala kadamnasi tunasema mbele ya watu wote, akaulizwa Ibrahim, mbona wewe umevunja masanamu? Akasema mimi sijavunja masanamu. Kapinga Nabii Ibrahim.
Naam.
Mie nani kasema umevunja masanamu? Mimi sijavunja masanamu. Muulizeni mkubwa wao ndio alovunja.
Mm. Na shoka liko begani.
Nashika loko begani.
Naam.
Na Nabii Ibrahim hapa nini kataka kuwarejesha
Naam. Zile akili zao kuzirudisha.
ile akili zao zirejeshe, watokane na ile akili, ile itikadi zao mbovu na fikra mbovu.
Mm.
Unaona, sijavunja. Na halafu Ibrahim kawapelekea katika hoja kwamba hawezekani hawa miungu wawe wengi waabudiwe wote wakati mmoja sawa sawa, kwa sababu lau kana fihima alihatu illa Allah la fasadata, wangekuwa kuna miungu zaidi mmoja watafanya ufisadi.
La fasadata.
Kwa hivyo alichotaka Ibrahim awarejeshe wafahamu kwamba hawezekani tu mnavyofikiria. Nafikiri tumeona hicho kitu muhimu eh? Kwa hivyo lakini wao wakatambua vile, lakini unajua kwamba hawa hawasemi. Sasa basi mmeabudu walikuwa hawasemi wala kufaa kitu, ama nyinyi mmepotea sana.
Kwa hivyo wamekubali wenyewe. Lakini kwa sababu akili mbovu wakarejea nyuma tena pale pale.
Ile hoja haikuwaingia kabisa.
Wamejenga wao wenyewe. Wamemwambia Ibrahim, lakini wewe unajua kwamba hayasemi. Na maana kama hayasemi basi mbona mnaabudia? Bwana, mkitaka kutaka kumalizana na jamaa, kulinda tumuue huyo bahari kuu ili mpate kulinda miungu, la sivyo jamaa atuletea shaka. Kijana Fata.
Walimuita hivyo na.
Fata, yani imekuja tabiri ya Fata kijana. Kijana huyo atasumbua. Na Fata katika Qur'an imekuja fitatun amanu bi rabbi, kwa maana Nabii Ibrahim alikuwa katika izi shababi, maana analingania watu, yuko na nguvu, anajiamini kijana.
Naam.
Na hapa ndio dauri ya vijana katika jamii ya Kiislamu, unaona katika hifdhi al-aqida tunasema wasema mjuma.
Aiwa, naam. Naam, naam, naam.
Kwa hivyo tazama, kwa hivyo Nabii Ibrahim hapa wakasema bana tumtie moto. Wakamtia moto, na pia kumtia moto haikuwasaidia wao, kwa sababu moto Allah ameondosha ile element, ile asili ya kuunguza ndio iliyoitoa kwa Allah, aliyoitoa kwenye moto Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu moto uliwaka.
Mm.
Tusifikirie kwamba haukuwaka moto.
Mm.
Ungekuwa moto haukuwaka, wale wangeleta kuni nyingine, kwa sababu moto umezimika tu.
Mmezimika.
Unaona, pengine Ibrahim ana mafuta mengi, moto nini?
Mm.
Umezimika tukoke tena, lakini umewaka, umerindima moto kama hivyo walivyotaka.
Na wao wanaona sasa kama huu moto unawaka na yumo ndani.
Wanaona moto na Ibrahim ndani tena, pengine wamemfunga, maana lazima kama vile wamfunga akakimbia.
Mm. Aiwa, naam.
Basi moto unamalizika kwake, na Ibrahim anatoka. Katika kawaida sasa anapangusa pengine anapangusa nini?
Mm.
Majivu, majivu, anawatizama vipi? Pia haku nini?
Mm.
Hawakushtuka, maana wakarejea katika dini. Kwa hivyo hizi ndio itikadi zinapokuwa mbovu, fikra zinapokuwa mbovu, zinapinga ile vile vitu vitatu vinakuwa havifanyi kazi yoyote.
Mm.
Na ndio vile vile tunakuta kwa watu wa Firaun wanatolewa na Nabii Musa, bado wanakwenda na itikadi zile zile mbovu walizozirithi wana Israeli, walizozirithi kwa Firauni za ushirikina, miungu mingi.
Mm. Naam.
Ndio wanakuta njia anamwambia Musa tutengeneze Harun tutengenezee miungu kama jamaa walivyokuwa na mungu wao. Nao fikra ile umepata, fikra mbovu hiyo umepata kutokana kuathiriwa kwao katika kuishi kwa wapi, kuishi na katika mamlaka ya Firauni, kwa sababu wao walikuwa ni kila, ni wachache, na siku zote wachache ni rahisi kuathiriwa na wengi.
Naam. Naam.
Na ndio maana jamii zinapotaka kubadilishwa katika jamii, katika dunia hii, wanakuletea nini? Wanakuletea wageni katika miji, mnakuwa nyinyi ni wachache ndani ya jamii yenu.
Ndani ya wengi.
Kwa hivyo nyinyi wenyewe asili mnakuwa wachache. Sasa mtafuata watu waliokuwa wengi. Siku zote wengi ndio wanafuatwa katika mambo chungu nzima. Japo sio haki.
Mm.
Yani haki haitazamwi kwa wengi, haki inatazamwa ni kama ni haki. Lakini katika maisha ya kawaida ukizidiwa na wengi wana ndio watakuathiri katika mambo chungu. Kwa hivyo tazama na Samiri sasa,
Mm.
yeye katoka kule. Kwanza fahamu kwamba watu wa Musa waliotoka sio wote waliotoka kwamba walikuwa mukhlisina, wenye ikhlas, walikuwa wa kweli.
Ndio.
Kuna wengine kama wao wana takataka za kishiriki bado wametoka nazo. Kuna Samiri, watu mundasina walioingia kwa ajili ya kutafuta fursa na kuharibu.
Naam.
Kwa hivyo wakatoka na ndio alipopata fursa ile wanataka miungu, akawafanyia miungu, basi mimi nimepata mawazo mengi kutoka kwa Musa, ngojeni nikutengenezeni.
Naam.
Na akawadanganya manake. Sasa akadanganya kwamba yeye kapata ana mawazo kachukua kwa Musa ndo akatengeneza ile sanamu. Na tumesema hakuna ukweli kwamba achukua ile mchanga wa Jibril, hakuna.
Alokanyaga na.
Kama ni hivyo ingekuwa ni bora kuliko Musa.
Naam.
Kwa hivyo zama hali inavyokuwa. Kwa hivyo hizi ni akili, ni mfano wa akili mbovu. Na hao walikuwa wengi, kwa sababu ndio maana wakataka kumua Harun. Harun alipokuja Musa akamwambia, mimi hawa kaumu stadhafuni, wamenidhoofisha na kadu yaktulunani, wakakaribia kuniua katika masuala.
Mm.
Na kwa hiyo maana nikaona bora tuachane, nichukue hawa waliokuwa wamekubali nibaki nao.
Ndio.
Kwa hivyo huyo ni mfano nini? Kwa hivyo na leo nimalizie hapa, nimalizie kidogo kama dakika moja kwamba mpaka leo katika masuala haya liwate haya katika dunia hizi, kwa sababu wapo watu waovu wana maslahi yao chungu nzima, bado wanatumia njia zile zile ambazo zimetumika zama za kulazimisha.
Ndio.
Na masuala ya kulazimisha haya ndio masuala yani ya nasema ya watu waovu dunia tangu imeanza dunia wanalazimisha. Wamemlazimisha Shaibu, unaona, kama kuachana na kutukataza na biashara zetu tutakutoa. Lut, watu wa Lut waambia akhruju ala Lut min qaryatikum innahum nasun yatataharuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfanyia dhakhti mpaka Allah akampa nini? Akampa hijra.
Sawa.
Tufahamiana. Kwa hivyo wote yani ili shari iende lazima ipate watu wa kulazimisha. Iblisi kamlazimisha Adam kula, yani kamsukuma, kamlazimisha, hakumpa fursa ya kutazama. Kwa hivyo mpaka leo ndio kuna jumuiya chungu nzima hapa za kimataifa, za nchi mbalimbali za kigeni na wazungu wanalazimisha vile vitu vyao kwa sababu wanajua kwamba kwa khiari watu hawakubali.
Watu hawakubali.
Lakini wewe ukilazimishwa mpaka ile tendo baya likigeuka, linaweza likageuka likawa zuri kwako, ukaliona ni sehemu yako, ukaliona kwamba ndio haki yenyewe.
No.
Sawa, ndio maana watu kabla ya Uislamu watu wakiwa wakizika watoto wa kike na waliona kwamba ndio kufanya hivyo ni sawa sawa.
Ndio.
Nchi mbalimbali leo, yani dunia nzima. Kwa hivyo nafikiri hii ndio swala ambalo nimetaka kulizungumzia hapa katika aya hizi.
Naam.